Kupika kwa gesi ya ORYX ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake kwa kuwaepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya yao unaotokana na kuni na mkaa. Wanawake wanatumia muda mchache kupika, hivyo wanapata nafasi kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kuepuka kugombana na wenza wao kwa kuchelewesha chakula. Kutumia mtungi wa gesi ya ORYX pia kunamaanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanyia kuni msituni. Kwa miaka mingi ORYX Gas imekuwa kampuni kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2021 tumekuwa mstari wa mbele kutekeleza maelekezo ya serikali tuliyoyapokea toka kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kuwa ifikapo mwaka 2023 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. ORYX Gas Tanzania inajipongeza kwa kujulikana kwa kampuni kinara katika usambazaji wa gesi ya LPG kwa Watanzania kwa sasa. Sisi ORYX Gas Tanzania tutaendelea kuwekeza zaidi katika kuratibu, kubadilisha na kueneza nishati safi kutumika na Watanzania kwa kutumia gesi ya ORYX kwa manufaa yetu wote. Tunafurahia kumbadili mitungi ya gas 700 kwa ajili ya wakazi wa Iramba ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 50 za Kitanzania.
Misitu mingi inateketea kwa sababu ya matumizi ya nishati ya kupikia. Lakini pia tumegundua kwamba athari nyingi ambazo wanapata akina mama na akina baba ambao ni wapishi zinatokana na matumizi ya nishati ya mkaa pamoja na kuni ambayo inaathiri afya zao. Sisi katika kuunga mkono juhudi hizo tukawasiliana na wenzetu wa ORYX na tunashukuru wameitikia wito huo ambao ulipelekwa kwao na mbunge wetu ambaye ni waziri wa fedha, na mimi kama mkuu wa wilaya hii tukaungana na mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaingia katika matumizi ya nishati bora na sahihi ya gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Nishati hii ina faida nyingi na faida mbalimbali. Moja ni kama ambavyo imeelezwa, inaokoa muda. Lakini pia muda wa kuandaa chakula, kwa sababu sio lazima uanze kukoka moto usubirie umekolea ndo uanze kupika. Hii ni kuwasha na kuanza kupika hapo hapo. Lakini pia inaokoa muda kwa watoto ambao wanatumwa, wanashindwa kwenda shule wakati mwingine kwa ajili ya kwenda msituni kuokota kuni na kuandaa mkaa. Lakini pia tunaokoa mazingira yetu. Kama navyosema, takwimu mbalimbali za wanamazingira wanaendelea kuzitoa kwamba misitu mingi inateketea kwa sababu ya zoezi la kuokota kuni pamoja na kuandaa mkaa. Kwa hiyo matumizi ya gesi yanaenda kuondoa tatizo hilo ambalo tumeendelea kuliface katika nchi yetu na dunia kwa ujumla ya uharibifu wa mazingira.
Ushauri wetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa wananchi ambao wamepatiwa gesi na wale ambao wanatumia gesi majumbani ni kufuata tahadhari ambazo zinakuwepo, zimewekwa kwenye ile mitungi ya gesi, zimebandikwa pale ili waweze kuwa salama. Lakini pia tunawashauri wananchi kuwa na vifaa vya kuzimia moto kwa sababu gesi inazidi kuendelea. Kwa hiyo wanapokuwa na vifaa vya kuzimia moto wa awali, janga lolote likitokea linapokuwa katika hatua za awali, wanaweza kupambana nalo na kulizuia. Lakini pia tunashauri wananchi kutumia namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 114.
Kwa ajili ya kutoa taarifa pindi panapokuwa na matukio mbalimbali ikiwepo majanga ya moto, lakini ajali za barabarani, mafuriko na majanga mengineyo. Asante. Kwa upande wa Iramba bado hatujapokea. Nadhani pia elimu ambayo tunaitoa kwenye mikutano ya hadhara, lakini kwenye mashule na kwenye sehemu ambazo wanakuwa mamalishe inasaidia kuwafikia watu na kupunguza majanga hayo, kwa sababu lengo letu mwisho wa siku ni kufanya kusiwe na majanga ya moto kabisa.
Ninawashukuru sana ORYX Gas kwa kuliona hili, na hii mitungi huwa ni imara sana. Kwa hii mitungi tunashukuru sana. Kwanza ni pongezi sana kwa mheshimiwa wetu Mwigulu Nchemba kwa kuliona hili, kuwa wanawake tunateseka sana kwenye hili. Kwanza inasaidia mmomonyoko wa ardhi, manake mvua kwa sasa zimeshakuwa ni nyingi, mafuriko yanatokea kila sehemu, ukizingatia kule Shelui. Hii yote imetokana na watu tumekata miti sana kupitiliza, ndio maana hata maji yamekuwa yamekosa sehemu ya kukaa, yanaanza kupitiliza kuja kwenye makazi ya watu. Tunamshukuru sana, na pia nashukuru sana awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge wetu kuliona hili. Kwanza inaturahisishia kwa sisi wenye watoto. Kuna muda unafika mtoto ameshakuja shuleni, unaanza kuhangaika kuni, mara kuni zenyewe zisiwake na hii mvua zimenyeshewa, unaangalia unaanza kuangalia. Lakini ukiwa na gesi ni kitu rahisi sana, unachukua tu unawasha gesi yako unaendelea na mapishi mengine.
Ninashukuru sana kampuni ya ORYX kutuletea huduma hii ya gesi. Imetusaidia sana kwa kutoendelea uharibifu wa msitu. Kwa ujumla nawashukuruni sana. Inarahisisha wamama vilevile kupata chakula kwa muda mwafaka na kurudi kwenye kazi zetu za maendeleo. Zamani ilikuwa ni shida sana, ilikuwa tunaenda kuchukua kuni porini kwa muda, yani kwa hatua ya kilomita kama moja hivi, na kurudi ni anachelewa, alafu anachelewa vile vile kwa chakula, tunachelewa kwa kazi za maendeleo.